Kuwa sawasawa na neno la Mungu.
Live according to the word of God.
Achana visingizio
Don't give excuses
ambao leo shetani ameletea watu.
which have been brought by Satan to many people.
Wale wote ambao wameshatakaswa na neno
All those who are sanctified by the word do not have excuses to give.
hawana visingizio. Ukimkwa yeye anakuambia
Something wrong to her or him, he or she tells you,
kwamba makwazo hayana budi kuja,
it is okay for the wrongdoings to happen unto me.
ila ole wake aletee makwazo,
By a person who is going to bring the evil things to a friend, and you march forward courageously.
alafu unasonga mbele. Wale ambao hawajatakaswa na neno,
But those who are not sanctified, when someone does something wrong to him or her, they are good, 5 good years.
akikwazwa leo miaka 5, nilikwazwa,
Someone did something wrong to me.
moyo unaniuma mchungaji.
I'm deeply hurt, Pastor.
Hatuna maandiko yanasema kwamba ukikwazwa ukalie kwa mchungaji. Hilo andiko.
It is not written in the Bible that you should come crying to the pastor if someone does something wrong to you.
Wale waliotakaswa na neno wanapokosewa na wenzao
Those who are sanctified by the word, when something is wrong is done to them,
wanaenda kuwaona,
they go see them, and when they discuss and so, they march forward faithfully and courageously.
wakishamaliza wasonga mbele na imani. Siniwatie moyo wale mliozira kwaya, maana mlikwazwa.
Now let me encourage you. Those who stopped singing because they were offended in the choirs, let me encourage you.
Nikutie moyo, wasamehe waliokuudhi,
Kindly forgive those who offended you.
rudi chapa kazi ya Baba.
Now come back and serve the master.
Sasa tunaendelea na somo letu.
Now, we are going on with our lesson.
Somo letu la leo tena
This evening again,
tunaendelea na habari ya miguu miwili ya utakatifu.
we'll keep discussing about the two legs of holiness.
Utakaso
Because sanctification,
inaondoa madoa yote.
because it takes away all the iniquities.
Unajua tusijidanganye sana watu wa Mungu.
Let's not deceive us,
Na mbinguni akitaingia kinyonge.
because the weak will not make it to heaven.
Unajua kuna saa watu waga tunachanganya mambo kidogo.
Because sometimes we might get confused.
Unasema kwamba wanyonge, kinyonge akitaingia mbinguni.
We say that the feeble will not make it to heaven,
Halafu unaishi kinyonge unategemea kuingia mbinguni.
and you live feebly and you think that you'll make it to heaven.
Huoni kabisa kwamba hapa kuna kitu fulani unahitaji utakaso.
Don't you think that you ought to be sanctified?
Kwa hiyo leo sasa tunaenda kushughulika na mambo ya msingi sana.
So today, we are going to deal with very important things.
Niliwaambia masaa yale ya asubuhi,
I told you in the morning,
mambo ya kiroho
spiritual matters
na maadili ni miguu ya utakatifu.
and ethics are two legs of holiness.
Na bila mguu moja
And without one of these legs,
huyo mtu anakuwa ni kilema wa kiroho.
a person's spiritually walk is crippled.
Yaani anakuwa ni mlemavu wa kiroho.
A person becomes crippled
Bila maadili, mambo ya kiroho yanawekwa kwenye mkanganyiko.
without ethics. Spirituality is corrupted.
Kwa hiyo maana yake ni hii, wale ambao wametakaswa na neno la Kristo
That means those who are sanctified by God's word
wataelewa Bwana ana wito kwao,
will understand God has a call made to them.
anawataka wawe watakatifu.
God requires them to be holy.
Utakaso
Sanctification
ni mchakato wa kufanywa watakatifu.
is the process of becoming holy.
Hapo Waadventista Sabato munisikie vizuri,
Now listen carefully, fellow Seventh-day Adventists,
maana hapa kuna mtu fulani alipitisha theolojia ambayo sijawahi kuiona duniani hapa.
because someone indoctrinated us with the wrong theology.
Na Waadventista wa Sabato
Seventh-day Adventists believe that
wanaamini kwamba hawawezi kuwa watakatifu hapa duniani,
can never be holy when they are on earth.
na wanatembea na ujasiri mwingi sana,
And they walk confidently.
yani wana ushujaa mwingi.
They are very confident.
Unajua duniani hapa hamna mtakatifu, wote wamefanya dhambi.
You know, in the world, there is no one who is holy. All have sinned.
Nitakutia moyo, watakatifu wapo, watakatifu wapo.
I will encourage you. They are holy people in the world. They are In the world.
Wapo.
They are holy people in the world today.
Wapo hapa chuo kikuu, watakatifu wapo.
And at Chuo Kikuu, God has a holy people.
Nataka nikutie moyo, Mungu hajawahi kufilisika,
I want to encourage you. God has never run short of holy people.
hajawahi kufilisika.
He has never run short of holy people.
Watakatifu wapo.
Holy people are still existing today.
Nasubiri nikutie moyo.
And I want to encourage you.
Tukifikia hitimisho kwamba hakuna watakatifu,
If we come to a conclusion that there are no holy people existing,
itabidi Yesu aje afe mara ya pili pale Calvary.
Jesus ought to come and die for the second time on Calvary.
Na ndio maana nataka ukae kwa kutulia vizuri.
And that's why I want you to listen.
Unajua saa zingine wanasema Sabato mnanipa raha sana kama mchungaji wenu.
Sometimes, I'm happy with Seventh-day Adventists as your pastor.
Na ninafurahi sana kuwahubiri wa Sabato.
And I'm very happy to preach before the Seventh-day Adventists.
Waga tunaimba wimbo.
We usually sing a song.
Watakatifu kesheni, mbingu za nguvu za songa, washeni taa tayari ti ti ti. Munaelewa huo wimbo, si ndio?
We all know that hymn.
Huo wimbo waga munamwimbia nani?
So, to whom do you sing this song to?
Ninyi mnaosema mna utakatifu waga munamwimbia nani?
To whom do you sing this song to?
Au huo wimbo wenye waga amuimbi?
Or don't you sing this song?
Wale wenye karamu nakuta amekazana nayo mzee amechoka, you are anaifuata juu kwa juu, Yesu mfalme. Hey!
And we sing it marvelously.
Halafu inagongwa, yuaja mwenye fahari, anagonga nayo hiyo.
We powerfully sing this hymn.
Akitoka nje, akitoka,
When he gets out, there is no person who is holy in the world.
hakuna mtakatifu. Akienda kwenye mahubiri ya hadhara,
When he goes to evangelical meetings,
kanisa la kweli la Mungu,
he says the true church of God, the first sign, first mark.
alama ya kwanza, alama ya kwanza, fungua pamoja nami kitabu cha Ufunuo sura ya 12 fungu la 17.
Open with me in the book of Revelation, chapter 12, verse 17.
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu.
That's where there is the patience of the holy people.
Acheni usanii.
Now stop being dramatic.
Alafu akitoka hapo hamuna mtakatifu.
And when he gets out, no one is holy, he says.
Mnanipa raha ninyi hadi raha.
You see, I'm happy talking to you, Seventh Adventists.
Nikiwa mchungaji wa mtaa fulani,
When I pastor to a certain district,
sitataja huo mtaa kwa sababu ya muda.
I won't mention that district's name because for the interest of time.
Unajua lazima utumie muda kidogo.
I need to be sensitive with my time.
Tukaenda kumtembelea mshiriki mmoja aliyerudi nyuma.
We visited a certain church member who backslided.
Tulipoenda kumtembelea, Wasabato mnafahamu wale mnaotembelea nyumba,
After visiting this person, you all know who participated in visitations program.
huwa tunagawana.
We usually divide ourselves in small groups.
Wewe utatoa ombi,
You will offer us the opening prayer.
wewe utakuwa mwenyekiti, alafu wewe utatoa neno.
You will be the presider. And you will offer us the word of God.
Sasa niko na shemasi huyo,
And I have this deacon with me.
nikamwambia twende, huyu amerudi nyuma,
And I said, let's go. This person has backslidden.
nataka tukamtie moyo.
I want us to go and encourage the person.
Tukaenda, nikamwambia wewe utatoa utambulisho,
And we went. And I asked him to introduce, and you'll pray.
alafu utaomba, alafu mimi nitatoa neno.
And I'll offer the word of God.
Akafika mtu wa Mungu
And we reached at this person's house.
akatambulisha, huyo ni mchungaji wetu, nadhani unamfahamu,
And he introduced, this is our district pastor. I hope you know him.
tumekuja kukutembelea.
We have come to visit you and encourage you.
Kwa hiyo ninaomba niombe alafu atupatie neno.
So I will pray and the pastor will offer the word of God to us.
Akaomba, akanikaribisha.
And he prayed. And he invited me to offer the word of God.
Nikaanza kushirika na huyu mshiriki.
And I started dealing with this church member.
Nikiwa namtia moyo huyu mshiriki
When I was encouraging this church member so that he may join us in the church again,
ili arudi kanisani, roho mchafu akamwingia shemasi.
now the evil spirit entered the deacon.
Na kwa nini ninaita roho mchafu utanielewa baadaye.
And why do I call it an evil spirit? You'll understand me later.
Akaingilia mazungumzo yangu mchungaji.
And he intervened our discussion.
Nikwambie mtu wa Mungu, unadhani pale kanisani nani mtakatifu?
Let me tell you, man of God, do you think at the church who is holy in the The church.
Twende tu kaekaemo.
Just join us.
Sasa wale ambao ni wainjilisti tunaelewa.
The evangelists understand
Mtu akienda chaka
when a person has went astray,
unamkanyaga mguu ili anyamaze.
you try to give him a hint so that he may not continue.
Sasa ushemasi namkanyaga,
I'm trying to indicate something to this deacon.
anasogeza mguu, anasogeza mguu.
He takes away that foot.
Alafu anaendelea kwamba hamna mtakatifu pale, hamna hata moja, hamna hata moja.
No one is holy at the church.
Unajua hata mimi mwenyewe
I am also not holy.
namkanyaga bwana, wewe unaharibu.
I'm trying to step on a toe,
Wala shemasi endelee, nikasema hapa sasa
but the deacon does not understand me.
ustaarabu umeshaisha hapa.
Now there's no civilization here anymore.
Nikamwambia sasa hebu nyamaza, ni zamu yangu kuongea.
And I silenced this deacon.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanaamini
There are people who believe
kwamba ndani ya kanisa
that in the church,
ni kukakaamo.
we are just staying in the church.
Yaani ni kukakaamo.
We can just stay idly in the church.
Hivi kweli kwa akili ya kawaida
With a normal reasoning,
Mungu alete chombo kama hiki
can God bring this vessel and bring this vessel for just people to sit in it?
alafu watu wakaekaemo? Nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Kanisa la Mungu lipo
There is a church that belongs to God, so that God's people
ili watu wa Mungu wapatanishwe na Mungu.
may be reconciled to God.
Watu wa Mungu wahesabiwe haki.
God's people to be justified by God.
Watu wa Mungu watakaswe,
God's people to be sanctified,
waondoe aibu,
so that they may take away the shame and have the quality
wawe na sifa kuitwa watoto wa Mungu.
to be called God's brethren.
Nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Hapa kanisani upo
In the church, you are here
uchongwe,
so that you may be prepared.
uchongwe
So that you may be prepared.
ufae kuingia malango ya mbinguni.
You may be carved to fit into heaven.
Subiri nikutie moyo.
Let me encourage you.
Watu wanasema kwamba kanisa ni hospitali.
There are those who say that the church is a hospital.
Ni kweli, nami nakubali,
That's very true. And I concur with you.
lakini we mwenyewe ni shahidi.
But you also understand, and you are a witness.
Hospitali ambao wagonjwa hawaponi, hiyo nao bado ni hospitali.
Can it be called a hospital where patients are never cured?
Yaani mtu alikuja na kichocho
When someone comes with syphilis,
siku ya kwanza, mwezi, mwaka, miaka, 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 kichocho.
the first day, a month, a year, years, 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 but the person still suffers from this disease.
Alafu kimuuliza,
And when he finishes,
mniache, niko hospitali.
he says, leave me alone, I'm still at the hospital.
Niko hospitali.
I'm at the hospital.
Mniache.
Just leave me alone.
Bro, unaendeleaje?
Bro, how are you doing?
Mniache, niko hospitali.
Leave me alone. I'm in the hospital.
Nataka nikutie moyo.
I want
Hospitali kubwa za rufaa
Even referral hospitals have mortuaries with them.
zina mochwari. Unafikiri kwa nini hospitali za mabingwa wanaweka mochwari?
So why do we have mortuaries in referral hospitals?
Wale ambao waponi,
Those who are not cured, what happens?
hamjambo.
How are you?
Mbona mniangalia kama jana na juzi? Hamjambo.
How are you?
Mbona tuko tu marafiki nje watu wa Mungu, mmekuaje? Hamjambo.
How are you?
Kwa hiyo hili kanisa tunakubali
So this church, we all agree,
kuingia kanisani ukiwa mbea ni haki yako kabisa ya msingi.
when you are a gossiper and get into the church, it's very okay.
Kuingia humu ndani ukiwa mzinzi ni sawa.
If you're an adulterer and get into church, that's very okay.
Kuingia humu ndani ukiwa jambazi ni sawa.
If you're a bandit and get into the church, that's fine.
Kuendelea kuwa jambazi kanisani si sawa.
But continuing being a bandit isn't right.
Si sawa.
It isn't right.
Maana hapa Bwana amekuleta,
Because God has brought you
anataka kuponye.
and He wants to heal you.
Niliwaambia juzi wakati ninaanza,
I told you when I was just beginning,
mara tatu kwa wiki
3 times a week,
anakuja dokta kukucheki.
the specialist comes to check on you.
Na wengine mna kliniki lakini hamji kliniki.
And some of you have the Clinics to attend but don't understand.
Maana inatakiwa Jumatano muje muchekiwe.
You ought to come on Wednesday so that the specialist may attend you.
Ijumaa kufungua Sabato muje.
You ought to come for Sabbath opening vespers.
Alafu Jumamosi kuanzia asubuhi mpaka jioni
And on the very Sabbath day from morning to evening,
umekaa tu tunakucheki afya yako ikoje.
and you are just seated in the presence of the Lord so that you may be attended by the specialist.
Alafu mara moja kwa mwaka
And once in a year, you are hospitalized in the hospital.
unalazwa wiki nzima. Kama wiki mumelazwa.
Just like this week of camp meetings, you are admitted.
Ila kuna wagonjwa korofi wametoka na drip wako kwenye biashara zao.
And there are some of notorious sick people who are out there with their IV lines.
Alafu tukuulize swali moja dogo zuri tu.
Now we ought to ask you a question.
Huduma zote hizi hauponi, uko sawa sawa?
If all these services do not cure you, are you okay?
Wewe wasema.
You said it well.
Wewe wasema, sio mimi.
You said it well.
Kwa anasema hivi,
So he says,
sanctification is the process of becoming holy,
utakaso ni mchakato wa kufanyika watakatifu.
and holiness the state of being sanctified.
Na utakatifu ni hatua na hali ya kuwa umetakasika.
They might be viewed as the functional equivalents.
Haya mawili ni sawa.
Naomba usikie vizuri.
I want you to listen carefully.
Tunapozungumzia utakatifu tuna maana gani?
What do we mean when we talk about holiness?
Hii ambayo sema haiwezekani, haiwezekani.
Which many people claim that it isn't possible.
Kwani hiki kitu ni nini?
What is it all about?
Maana wengine kila mtu amevaa tai yake ametulia.
When you find a person who is well dressed,
Huyu ni mtakatifu.
you may say, this is a holy man.
Na wengine wakiona waga waongei sana.
And some find people who don't talk very much.
Akija hapa mbarani kama ni kuhubiri,
And if that person is a preacher and comes on the pulpit, he preaches in a holy manner.
anahubiri kitakatifu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ninavyowaangalia mnaenda mbinguni wote.
The way I look at you, you are all going to make it in heaven.
Semeni amina.
Say amen.
Na kazinzi kanasema amina.
And the adulterer shouts amen.
Na kaongwa amina.
And the person who lies says amen.
Na mlazaka naye amina.
And the one who do not return the tithe says amen.
Sasa yule mchungaji ni mtakatifu yule.
Oh, that pastor is very holy.
Unaona hata anavyohubiri jamani.
Look at the way he preaches.
Hata tembea yake.
Even the way he walks.
Akitembea kitakatifu.
When he walks in a holy manner.
Kitakatifu.
In a holy manner. Yeah.
Hata kucheka kitakatifu.
Even the way he laughs in a holy manner.
Kitakatifu zaidi.
In a holy manner.
Leo kina Warumbe sasa.
Now, the likes of Warumbe,
Hivi nauliza je, hebu fanyeni evaluation.
I may ask you to evaluate.
Huyu Warumbe na vicheko vyake nyinyi watakatifu, hebu angalieni. Kuna kicheko cha utakatifu hapa?
Is there a holy Warumbe laughs?
Hii dunia ina raha sana, hii dunia ina raha sana, hii dunia hii.
This world is very funny.
Sasa nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Nataka kabla ya kubisha kwamba hakuna watakatifu,
Before you say no one is holy,
nataka uelewe maana ya utakatifu.
I want you to understand holiness.
Maana kuna wengine wanasema ana mtakatifu
Because you may say there is no one who is holy,
na hamna utakatifu
and those who are quick to say no is holy,
unaposhughulika dhambi zake.
when you are dealing with their own sins.
Yaani ukienda wazee wa kanisa wako hapa wanaelewa na wachungaji.
The church elders and pastors in our midst understands what I'm saying.
Na baadaye hata wengine kwenye vikao vya mabaraza ya kanisa.
And sometimes, some people even in the church board meetings,
Likija swala la nidhamu,
when the issue of discipline is presented,
kuna wale wataalamu ananyosha mara ya kwanza,
there are those experts who raise their hands in the first time,
pastor anambia kwamba kaa chini,
and the pastor say, you may get seated.
anavumilia.
And they endure that.
Mara ya pili, tulia we mzee.
The second time, he says, hey elder, you may relax.
Mara ya tatu sasa, mara ya tatu anainuka jumla jumla.
The third time, he just rise up.
Mchungaji, kabla ya kuendelea, nani hapa mtakatifu?
Before you continue, who is holy in our midst?
Unajua nini ambacho anafanya?
Do you know what this man is trying to do?
Anaweka akiba
He prepares a reserve for himself
ili na yeye siku yakimkuta,
so that when things go wrong on his side,
yani watu wamekaa mkao wa kuasi.
there are people who are seated in a way they are going to rebel.
Kwa hiyo maana lazima atetee dhambi kanisani.
So he's not condemning sin in the church.
Akasema kama wewe usiongee sana, inaweza kukukuta.
He say, hey, don't speak a lot because sometimes all things may come back to you.
Huo moyo umeugua,
This heart is inflicted.
huo moyo una kansa.
It is inflicted by cancer.
Nini maana ya utakatifu?
What's the true meaning of holiness?
Ngoja nitoe maana ya utakatifu.
So let me tell you what holiness means.
Alafu nataka niwaulize, watakatifu wapo hawapo?
And I want to ask you, you'll respond to me whether we have holy people or not.
Nataka nisome kwanza.
I want to read.
Sasa nasoma kwa Kiingereza.
I'm going to read in English.
What is holiness?
Utakatifu ni nini?
Holiness is an entire surrender to the will of God.
Utakatifu ni kujisalimisha kikamilifu katika mapenzi ya Mungu.
Nataka nirudie.
I want to repeat.
Holiness.
Utakatifu.
Pastor, unasoma wapi?
Pastor, where are you reading this from?
Sons and Daughters of God.
Wana na binti wa Mungu.
Ukurasa 155.
Page 155.
Narudia.
I will repeat.
Holiness is an entire surrender to the will of God.
Utakatifu ni kujitoa kikamilifu kwa mapenzi ya Mungu.
It is every word that proceeds from the mouth of God.
Ni kuishi kupitia kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
It is doing the will of our heavenly Father.
Ni kufanya mapenzi ya Mungu wetu wa mbinguni.
It is trusting God in trial,
Ni kumwamini Mungu katika changamoto, katika giza
in darkness, as well as in light.
na vivyo hivyo katika mwanga.
It is walking by faith, not by sight.
Ni kutembea kwa imani na sio kwa uoni wetu.
It is relying on God with unquestioning confidence
Ni kwa kumtegemea Mungu bila kuwa na, kwa kuwa na imani isiyo na maswali.
and
Na
resting in his love.
pia na kupumzika katika pendo lake.
Nataka usikie vizuri.
I want you to hear me.
Duniani hapa, namba moja,
In this world, the first,
hutagundua nani mtakatifu.
you'll understand someone who is holy.
Hautaelewa nani mtakatifu.
You'll never understand who is holy.
Na sio kazi yako kutafuta nani mtakatifu.
And that's why it isn't your duty to look unto the person who is holy.
Namba mbili, usitutangazie kwamba wewe ni mtakatifu.
The second, do not announce unto each one of us that you are holy.
Ila nataka nikutie moyo.
But I want to encourage you.
Nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Kila mmoja anajua hali yake.
Everyone knows his or her situation.
Kwa hiyo nataka nikutie moyo tena.
So I want to encourage you again.
Usitafute kanisani nani mtakatifu.
Do not search for a person who is holy in the church.
Unadhani Yesu alikuwa ni mjinga alisema kwamba acheni ngano na magugu vikue pamoja?
When Jesus said wheat and the corn to grow together,
Alielewa kabisa kwamba wanadamu wangepewa kung'oa magugu,
he understood if these men were given the opportunity to take away the weed, they have uprooted the corn.
wangeng'oa ngano. Ala, unajua kuna watu wanajua kujifanya.
You know, there are people who are good at pretending.
Ala, la, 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 la. Mtu anaweza akahubiri hapa mpaka akalia akatoa machozi.
A person may stand, preach until he sheds tears.
Ila swali ni moja.
But the question is,
Amejisalimisha kwa mapenzi ya Mungu?
has he surrendered to the will of God?
Hujawahi kuona bani mpaka anatoa machozi na kamasi?
You may see a singer who is singing about the story of redemption and Calvary and finally sheds tears.
Sisi wengine baada ya hili somo,
Some of us, after this sermon, the first thing,
namba moja, hututishi na dhambi zako.
we are not afraid of your sins.
Namba mbili, hututishi na maigizo yako.
The second, we are not terrified of your dramas.
Maana habari njema ni hii,
Because the good news is,
si kazi yangu kama mchungaji kutafuta mtakatifu,
it isn't your duty as a pastor to search for a holy person
wala wewe mwenyewe si kazi yako kutafuta nani hapa chukioni mtakatifu.
and a person to look for a holy people in the church.
Hii ngoma inarudi kwenye moyo.
Because Yourself, what does God say about this drink?
Nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Haujavaa.
You haven't dressed.
Yaani kabla ya kuvaa na kwenda dukani kununua nguo,
Before dressing and before going to the shop to purchase a dress,
hoja si kwamba nitatokelezaje kufunga makambi chuo kikuu.
instead of the issue is,
Hoja ni hii, Mungu anataka nivaeje?
how does one appear?
Kabla hujaona kwamba nimerembuka nikajiremba,
That you have well adorned yourself.
ajenda ni hii, Mungu anasemaje?
The agenda is, what does God say about this? Because huo ndio utakatifu.
Na atakaomwona Mungu.
These are the people. These people.
Yesu anapokuja mara ya pili,
When Jesus comes for the second time,
anakuja kuchukua watakatifu,
he comes to take home the holy people.
haji kubadilisha mtu.
He doesn't come to transform anyone.
Ndio maana alishaanza upatanisho,
That's why he started reconciliation
akaja kuhesabiwa haki.
and he justified.
Kwenye ajenda ya utakaso ni ajenda ya maamuzi.
And now at sanctification juncture, that is the time to make decisions.
Ndio maana nikawaambia mchana kwamba sanctification,
And that's why I informed you in the afternoon that utakaso
it is God's will.
ni mapenzi ya Mungu,
It is God's work.
ni kazi ya Mungu, ni uchaguzi wetu binafsi.
It is our choice. Sanctification unachagua.
Utakaso, you choose to be sanctified.
Na habari njema ni hii, usijizime data.
And the good news is, do not put up your mind.
Mungu alivyo mwaminifu,
God is so faithful.
ameweka kengele
He has an alarm
kwa ajenda ya uokovu.
on the matters pertaining salvation.
Ameweka kengele kwenye kila moyo wa mwanadamu.
There is an alarm into every man's heart about salvation.
Una option mbili.
You have only two options.
Sikiliza alarm, ugeuze mwelekeo.
That you take heed of the alarm and transform your ways.
Habari njema ni hii.
The good news is,
Habari njema ni hii. Nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Mungu hatakufanyia uamuzi.
God, He will never decide on your behalf.
Ila habari njema,
But the good news is, God,
Mungu ataheshimu uchaguzi wako.
He will obey your choice.
Na ndio maana chini Mungu aitwe Mungu.
That's why we ought to leave God to be God.
Yeye anatuita. Kwa hiyo ajenda ya utakaso,
So on the issue of sanctification, sanctification,
ajenda ya utakaso, ajenda ya utakaso ni ajenda inayohusiana na kuyatenda mapenzi ya Mungu.
sanctification deals with doing God's will.
Na ndiyo maana sasa
And that is the meaning.
mkiniambia kwamba watakatifu hapa duniani,
So if you tell me that there aren't holy people in the world,
maana yake ni kwamba Mungu hana kanisa duniani.
that means God doesn't have a church on earth.
Mimi nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Kuna ajenda zingine zimekuja tu kwenye masikio yako
There are some matters that you heard with your ears so that they may make you comfortable.
ya kuridhishe. Sasa hebu tutumie akili zetu za kawaida.
But so I want to ask you to use your sound judgment.
Unajua saa zingine ukweli Biblia unapoifundisha hebu ilete kwenye uhalisia wa maisha ya Wasabato.
Now bring the Bible teachings into reality.
Wangapi wanajua fundisho ya hali ya wafu?
How many understands about the state of the dead?
Wasabato tunaombea waliokufa. Niteni moyo basi.
Be open, please.
Tunaombea waliokufa.
Do we pray for the dead?
Mtu akifa si ameenda.
A person who is dead doesn't know anything.
Sikitoka tu hapa mimi kwa mfano kama hapa ninapiga hapa tu chap ni pumzi inakata.
If I die right here,
Alafu nilikuwa nasoma Ellen G. White akieleza nikafurahi.
and I was reading when Sister White was writing,
Kwa mfano sasa hivi nikifa hapa ninahubiri.
if I die while preaching here,
Siku ya ufufuo
on the resurrection day,
nitaamka tu natafuta mic iko wapi.
I will be resurrected searching for a microphone.
Maana itoka kama vile nimelala tu kidogo afu nikaamka.
Because it will just be like I've just slept for a while and I've been resurrected.
Sasa hebu ngoja nikuulize swali.
Now let me ask you,
Wewe ambao unasema kwamba hamna watakatifu,
you who are saying that there aren't holy people,
halafu bado umekomaa na zinaa,
and you're still committing adultery, and you Die unexpectedly,
unakufa ghafla, alafu Yesu anakuja na tarumbeta analia huko juu.
and when Jesus comes back for the second time,
Wakasema, hewe Bwana njoo.
will you say, I'm ready to receive you, Lord?
Wewe unasema baby,
You say, hey, baby, are we going to the place that we agreed?
hebu niambie tuna. Ndio maana Biblia inasema na waga tunahubiri sana,
The Bible says,
lolote mkono wako utakalo kulifanya
whatever your hands finds to do,
ulifanye kwa nguvu zako,
do it with all your might.
maana wala shauri wala si nini huko kuzimu uendako nani?
Because there is no work or decision where you are going.
Sema mimi Bwana. Mbona unasema tu wote aendako tu wewe ni mimi mwenyewe.
Do you mean it's only me who is going to die?
Nyie vipi? Huko kuzimu aendako nani?
In the grave where you are going.
Kila hii dunia hii hivi kuna nyie mmetakaswa kweli? Mnayo tu mimi mimi peke yangu ndio niende.
Are you really sanctified? Am I the only person who is going to die?
Jamani. Aya, rejea hapa.
Now, let's continue.
Nataka niwatie moyo.
I want to encourage you.
Hakuna anayejua anakufa lini.
No one knows the day of his or her death.
Na unajua ni mpango wa shetani
And you know, that's the devil's plan.
akufariji kwamba hakuna watakatifu.
To encourage you that no one is holy.
Lengo lake
His main purpose, that you die into sin.
ufie dhambini. Atukuzwe Mungu kwa utakaso.
Glory be to God for sanctification.
Maana utakaso, tunatakaswa tufiingia mbinguni.
Because sanctification, we are sanctified to be fit to get into heaven.
Why sanctification is more important?
Kwa nini utakaso ni muhimu?
No, ninaomba usikie kitu.
I want you to listen to this.
Lazima tutakaswe,
We ought to be sanctified.
na tutakaswa kwa neno na kwa damu.
And we ought to be sanctified by God's word and by his blood.
Ellen G. White anaandika maneno matamu sana
Sister White writes
kwenye Shuhuda za Kanisa, gombo la kwanza,
in the first volume of Testimonies to the Church,
ukurasa 136.
page 136.
Sikiza ambacho anakisema.
Now listen to what it reads.
Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza.
I will read it in English.
I saw that
Niliona kwamba
the outside appearance
mwonekano wa nje
is an index to the heart.
ni kielelezo cha moyo.
When the exterior is hung with ribbons,
Wakati mwonekano wa nje umening'inizwa katika mapambo na vitu vya kupendeza
colors, and needless things,
na vitu visivyofaa,
it plainly shows that
inaonyesha kwa dhahiri
the love for all these things in the heart,
mapenzi ya mambo haya ndani ya moyo,
unless
isipokuwa
such persons are cleansed
watu hawa wamesafishwa kutoka katika udhalimu wao,
from their corruption, they can never see God.
hawatamuona Mungu,
For only the pure in the heart
kwa sababu ni wale tu walio safi katika moyo watamuona Mungu.
will see him. Nini ambacho nabii anakiandika?
So what does Sister White tell us here?
Mchana nilishawaeleza
I explained in the afternoon
matendo yako yanayoonekana nje,
the deeds that are seen, they are the ones that fills your heart.
hayo ndio yako ndani ya moyo wako. Ukiona nimevaa hii suti,
If you see me wearing this suit
nimevaa hii suti hapa.
that I'm wearing,
Hii suti kuivaa imeanzia moyoni.
this issue of me putting on this suit started in my heart.
Imeanzia moyoni.
It started in my heart.
Kuna wengine waga mnatupiga mkwara,
Some of you say to us,
maana mwingine anakuja tu kanguo kake kanusu uchi hapo kako huku,
they come with very short clothes,
alafu anakupiga mkwara.
and he says,
Mungu anaangalia moyo.
God looks unto the heart.
Unajua nini maana yake ni nini?
Do you know what that means?
Kwamba moyoni ana dela linaning'inia mgoni,
That he has a very long dress in her heart,
alafu kwa nje ndio naona kasketi kamening'inia.
but outside, that's where you see a skirt that is hanging.
Kwa hiyo usinitishe,
So do not make me terrified.
ndani ya moyo wangu nimevaa dera.
In my heart, I have a long dress, a dera in me.
Hayo mambo ya nje nyie shauri yenu.
So all those outside things that you see, that's not Your business.
Na ndio maana wewe mwenyewe ni shahidi.
That's why you're also a witness.
Kuna saa inabidi uongeze na lesoni urefu wa sketi.
Sometimes you need to use a cautery so that you may elongate your dress.
Kama wewe mwenyewe unajishtukia,
If you are not comfortable on your own,
alafu sisi tunabeba kwamba Mungu anaangalia moyo.
and you say that God looks unto the heart,
Na watieni moyo, yale yaliyoko nje
I want to encourage you. All those that are seen on the outside emanates from the heart.
yametoka ndani. Situfanye vichaa sisi.
Don't look at us and think that we are crazy.
Basi waga ninawatia moyo. Unajua mimi waga natia moyo.
So I'm just encouraging you.
Nataka niwatie moyo.
I want to encourage you.
Kama unaona mambo haya hayaendi sawa sawa,
If you see that your things aren't proper,
Mungu anaangalia moyo, si ndio?
God looks unto your heart.
Mimi nikutia moyo.
I want to encourage you.
Acha mwili nyumbani,
Leave your body at home and bring your heart in the church.
njoo na moyo kanisani. Iko sawa sawa?
Is that okay?
Iko sawa sawa?
Is that okay?
Sinakutia moyo.
I'm just encouraging you, man.
Ye watu vipi? Mimi nawatia moyo.
I'm encouraging you.
Mimi nawatia moyo.
I'm encouraging you.
Anasema ikiwa ndani ya mwili wa mwanadamu
He says, if in the body of the man
kuna mambo tunayaona nje
there are matters that are revealed outside
yasiyo katika neno la Bwana,
that are not according to God's word, listen,
sikiliza, yanatoka katika moyo,
they are all springing from the heart.
na huo moyo umechafuka,
And that heart is filled with iniquity.
na mpaka huo moyo umetakaswa,
And it's until this heart is cleansed, it's until this heart is sanctified, these people won't see God.
mpaka huo moyo umetakaswa, hao watu hawatamwona Mungu. Mimi nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Rudi nyumbani, kajikague.
Come back home and search your heart.
Hivi hivi nilivyo, hivi nilivyo hivi.
The way I am, the way I am.
Mungu anasemaje?
What does God say?
Mungu anasemaje?
What does God say?
Usisumbue mchungaji,
Do not wait for your pastor to say it,
maana hakuna andiko linasema
because no scripture says
watakase kwa msimamo wa mchungaji.
that sanctify them by the position of the pastor.
Hakuna maandiko yanasema watakase kwa mapendekezo ya mchungaji.
The scripture doesn't say that you sanctify them according to the pastor's suggestions.
Hakuna maandiko yanasema watakase kwa mtazamo wa rafiki zangu.
The word doesn't say sanctify them by their friend's perspective.
Maandiko yanasema watakase kwa ile kweli.
The Bible says sanctify them by the truth, and thy word is the truth.
Neno lako ndiyo kweli.
And do not put the pastors into test.
Neno, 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 uwatakase kwa ile kweli.
The word, the word, the scriptures, the word. Sanctify them by the truth.
Neno, rudi neno,
The word. Go back to the scriptures.
na usiwe mvivu.
And do not be lazy.
Unajua kuna wengine hapa ni wavivu eti.
You know, some of us are very lazy here.
Sema, unajua mchungaji, mimi Biblia nikishika Biblia ninasinzia.
You know, Pastor, when I take my Bible, I become sleepy.
Acha ukalale.
Leave it and go to sleep.
Maana wewe unaandikwa watakase kwa wale usingizi, usingizi ndio kweli.
Because you mean that we ought to be sanctified by sleepiness.
Sasa mimi nikusaidieje? Maana nikishika nalala mchungaji.
Now, how are we going to assist you? If I take hold of the Bible, I slumber.
Watakase kwa ile usingizi,
Sanctify them by the sleepiness.
na usingizi ndio mtamu.
And it is very sweet.
Nataka nitie moyo.
I want to encourage you.
Koma.
Be strong.
Hivi nikuulize swali moja wewe.
Let me ask you.
Ukiwa unakula chakula
When you are partaking your meal and you are vomiting that food,
na unatapika, huwa unaacha kula? Yani kila chakula unatapika, huwaga unaacha kula?
do you stop eating that food?
Mchungaji, mimi najua kila nikila natapika, kwa hiyo nimeshaamua sili.
No, Pastor, food, I food, food.
Si ndivyo ambapo huwaga mnafanya, si ndio?
That's the way you do, right?
Si ndio?
Is that the way?
Ukila pika.
When you take food and vomit it, doctor, help.
Daktari, halo, natoka.
Whenever I take food, I vomit it.
Hebu nishauri.
Kindly advise me.
Anakuambia ushauri wangu
And he tells you, my advice, these are the things that you ought to do.
1, 2, 3. Alafu tameza kama ni dawa asubuhi, mchana, jioni.
And he gives you the prescription of the medicine.
Na baadaye ukishapona,
And when you're cured,
asante doctor,
thank you very much, doctor.
sasa hivi ninakula
I can now take my food, and if they are not in the word, put them aside and take heed to what the Bible says.
ninashiba. Katika neno, piga chini, inua neno. Hatutakaswi kwa msimamo wa mchungaji.
We are not sanctified by the position of the pastor.
Maana kuna wengine waga wanakula tu raha tu,
Because some of us here relax,
wengine wako hapa wanakunywa ma energy. Mchungaji alituambia kwamba haina kilevi. Mchungaji,
and sometimes you say it is non-alcoholic.
wewe huna akili ugugo nini maana ya non alcohol? Si ugugo hapa.
Can't you search the true meaning of non-alcoholic?
Kwani maji yale yana kilevi?
Is the water labeled non-alcoholic?
Kwa nini hayo maji hayaandikwa non alcohol?
Why is water not labeled non-alcoholic?
Ndio maana leo mnatukana wachungaji, maana mmejaza vileo kwenye vichwa vyenu.
That's why you may be courageous to insult pastors, because you're drunkard.
Hivi nataka nipatie mfano mdogo. Unajua saa zingine mimi nawahurumia sana. Mfano mdogo.
I want to give you an example.
Bia.
Beer.
Mtu anaweza kanywa kreti nzima. Akanywa tu kreti nzima.
A person may take a whole box of beer,
Kale kachupa ka energy
but one bottle of energy drink,
ambako kenyewe hata yani ni karobolita,
which is a quarter a liter,
unaambiwa usinywe mbili kwa siku.
you are restricted to take more than 2 bottles of energy drink.
Alafu unaniambia kwamba mchungaji haina kilevi.
And you tell me, Pastor, it is non-alcoholic.
Jana nilimuuliza mchungaji fulani akaniambia kwamba haina shida.
I asked a certain pastor and he told me that it's okay.
Wewe una akili?
Are you serious?
Nataka niwapatie mtihani.
I want to test you.
Nataka niwapatie mtihani.
I want to test you.
Kuna ile soda inaitwa inaandikwa zero sugar, zero sugar, ile kale ka Sprite.
There is a drink, a certain kind of Sprite that is written zero sugar.
Wangapi wamewahi kukaona kale ka soda ka Sprite?
How many have come across that kind of soda?
Haya, nimewapatia ruhusa leo.
So I've given you an opportunity today.
Nenda ukakanunue, ukaonje kama kana sukari.
Go buy it, test it, and see whether it is sweetened or not.
Ukielewa huu mfano,
If you understand this example,
achana na kunywa Malta,
leave away taking Malta.
acha kunywa champagne.
Leave away taking champagnes.
Wewe endelea.
Now, keep on taking them.
Mimi ninarudi hapa.
I'm coming back to the lesson.
Tunatakaswa na neno.
We are sanctified by the word.
Neno.
The word. The word.
Neno. Jambo la pili, kwa nini utakaso ni wa muhimu?
The second thing, why is sanctification important?
Hii hapa ni Child Guidance,
This text is Malezi ya Watoto,
ukurasa wa 202,
page 202,
paragraph ya pili.
the second paragraph.
Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza.
I'll read it in English.
Anasema hivi: all the learning they may acquire will never undo the evil resulting from the lack of discipline in the childhood.
Mafunzo yote hayataleta uharibifu kama yale yanayotokana na ukosefu wa nidhamu kwa watoto.
Sikia vizuri kitu.
Listen carefully.
One neglect
Kupuuzia jambo moja
often repeated forms habit.
ikirudiwa rudiwa inatengeneza tabia.
One wrong act
Tabia moja mbaya
prepare the way for another.
inatengeneza njia kwa tabia nyingine.
Sasa hizo zingine unaweza kusahau. Hii hapa ndio point ambayo nataka usikie.
This is where I want you to take heed to.
Bad habits
Tabia mbaya
are more easily formed
ni rahisi kutengenezwa zaidi ya zile tabia njema, na
than good ones, and they are given up with more difficulty.
ni ngumu sana kuziacha tabia hizi mbaya.
Nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Tabia zote mbaya zinatengenezwa kirahisi mno.
All bad habits, it's very easy to form them.
Rahisi mno.
Very easy.
Ila zinaachwa kwa kufanya maamuzi magumu.
But they You can leave the bad habits by making hard decisions.
Hapa ndipo nataka unisikie vizuri.
This is where I want you to listen.
Kwenye ajenda ya utakaso, Mungu anafunua mapenzi yake yote.
In sanctification, God reveals his will.
Akishamaliza, unahitaji maamuzi magumu
And when he's finished, you need to make tough decisions
kutoka kwenye tabia mbaya.
to get out of bad habits.
Nataka nikwambie, hautatoka kwenye tabia mbaya
I want to tell you, you won't leave the bad habits by the pastor's prayers,
kwa maombi ya wachungaji, kwa kufunga na kuomba, kwenye tabia mbovu,
but you leave away the bad habits
kwa kutakaswa na neno
by being sanctified by the word
na kwa kufanya maamuzi magumu.
and by making very tough decisions.
Changamoto ni hii.
The problem is,
Kuna wengi sana wanataka waache tabia mbaya,
many want to leave their bad habits,
ila waziache tu kwa, yani waziache tu kwa ajali.
but they want to leave them accidentally.
Yaani akiamka
That when the person wakes up in the morning,
tabia mbaya imeisha.
the bad habit is gone.
Ngoja nikutie moyo.
Let me encourage you.
Tabia zote mbaya
All bad habits
zinatengenezwa kirahisi,
are easily formed, but
ila zinaachwa kwa kufanya maamuzi magumu.
you can live away from them by making tough decisions.
Kisa kimesimuliwa.
A story is being told.
Wachungaji watatu, sitaji dhehebu lao kwa sababu ya muda,
Three pastors. I won't mention their denomination for the interest of time.
wameenda kuomba.
They went to pray.
Wanasema, Bwana, leo nataka tuombe tupate nguvu za kiroho.
And they say, Lord, we are praying for, and everyone will pray for another pastor.
Na kila mmoja atamwombea mwenzake. Na unajua wamefunga, kwa hiyo wameenda kuomba.
They have fasted and they are now in the prayer session.
Kwa hiyo sema tuchague jamani.
So themselves, you are going to pray for,
Wewe haya, wewe taja tukuombe nini?
what should we pray for you?
Jamani, mimi naomba mniombee.
And he says, kindly,
Ninaiba sana sadaka jamani.
I take God's offerings and do not return it to him.
Huu wizi huu, naomba mniombee nipate nguvu.
This theft, kindly pray for me so that I am encouraged, so that when I leave the prayer session, I should never take God's offering.
Nikitoka hapa nisiibe tena. Akamaliza.
And the second one, he said, hello, kindly pray for me.
Sema jamani, mimi mniombee. Shida yangu ni sketi.
My problem is when I see the ladies.
Nikiona wadada jamani,
When I see the beautiful ladies,
nasahau kama mimi ni mchungaji.
I forget that I'm a pastor.
Na siku ningeamua kwamba duniani wote tu ni wanaume wapo,
And if one day all people could be men in this world, I could make it to heaven easily.
mimi ningeenda mbinguni jamani, wachungaji wenzangu. Ila
Ladies,
niwe wazi.
and let me be open.
Kwa sababu tunataka tuombe tupate nguvu.
Because we want to pray that God empowers us.
Kwenye ile kwaya
In the choir,
karibu ninawamaliza.
I'm almost going to finish all the ladies singing in that choir by committing adultery with them.
Kwa hiyo mniombee.
So kindly pray for me.
Watatu akaanza kulia.
The third one, he started crying.
Akaanza kulia.
He started crying.
Mbea, kwa nini analia? Analia.
They asked, my problem is gossiping.
Yangu mimi ni umbea. Na haya yote mlioniambia
And all that you have said,
nitayafikisha hivyo hivyo.
I'll present them just the way they are.
Sema, lakini tumekuja kuomba mtu wa Mungu.
But we have come here to pray, man of God.
Anasema hata mkiomba umbea huwa utatoka.
And he told them, though you pray for me, gossiping will never cease.
Yaani hii haitoki hata mkiombeje.
This does not go away by prayers.
Anasema mtu wa Mungu, tumekuja kuomba.
And they're telling him, man of God, we have come here for prayers
Anasema hizi zinafika,
to reveal each and everything that I had here,
yaani nayafikisha yalivyo.
just the way they are.
Baba tuombe hata mkiomba.
They're saying, let's pray, saying, even though you offer words of prayers,
Kwa nini ninawapatia hiki kisa?
why am I giving you this story?
Kuna watu ambao wanatamani kuacha tabia mbovu,
There are people wish to live their bad ways,
lakini hawahitaji kufanya maamuzi.
but do not want to make hard decisions.
Mwingine akawa anaomba,
And one person was praying,
Baba wa mbinguni, kuanzia leo sitaki kunywa pombe.
Heavenly Father, From today, I won't take alcohol.
Nikishika tu pombe
If I just take hold of alcohol,
nisikie harufu ya mavi.
let me hear the odor of feces.
Sasa nikashangaa,
And I was perplexed.
huyu mtu anaomba ombi gani hili?
How is this person praying?
Yaani Mungu aache kazi zake
That God should leave all what he is doing,
aje apake pombe mavi.
that he should change the order of alcohol. I said, no.
Ninyi Wakristo ninyi,
Fellow Christians,
nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Tabia mbovu ulizo nazo
The bad habits that you have,
pamoja na maombi ya mchana,
together with the prayers offered in the afternoon,
pastor alishatuombea,
Pastor prayed for each one of us.
unatakiwa kufanya maamuzi.
You ought to make tough decisions.
Fanya maamuzi.
Make decisions.
Fanya maamuzi.
Make decisions.
Ajenda ya utakaso ushughulika na maamuzi.
Sanctification deals with making decisions.
Shughulika na maamuzi.
Deals with decision making.
Hakuna maamuzi
No decisions,
na bahati hakuna anayekufanyia maamuzi.
no one will decide on your behalf.
Hakuna anayekufanyia maamuzi.
No one will decide on your behalf.
Jioni ya leo wale waimbaji wanapokuja,
This evening, when the choir is marching forward, I want to encourage you.
nataka nikutie moyo kwa mambo machache. Jambo la kwanza, nataka nikutie hiyo tabia mbaya unaweza ukaacha kwa kuamua.
The first thing, encourage you, that bad habit, you can live, decide.
Jambo la pili, tunaweza kuwa watakatifu.
The second, we can be holy.
Na Bwana atakapotuleta
And when the Lord brings us,
nitawaingiza kwenye shule ya utakatifu,
I will take you to the school of holiness.
na utagundua hakuna anayekanya ikiwa hajatakaswa
And you'll understand, no one to heaven if he is not sanctified,
na ikiwa ndani yake
and if in his heart
bado dhambi imo.
sin still resides.
Na dhambi haitaondoka.
And sin won't go away by the number of years you are in church.
Dhambi haitaondoka
Sin won't be eradicated
kwa cheo ulichonacho kanisani,
by the position you hold in the church.
kwamba mimi ni mwenyekiti wa field,
That I am the president of the field, I'm not sinful.
dhambi haiko kwangu. Nataka nikutie moyo, dhambi itaondoka kwa kuamua,
I want to encourage you. You will get away from sin by making decisions.
maana neema yake imeshafunuliwa, haiko pale tayari.
Because his grace and is freely given.
Inataka tu jambo moja,
It only wants one thing:
kutii neno la Mungu.
obedience to the scriptures.
Nataka nirudie tena, matendo mema hayatuokoi,
Good deeds are not saving us,
ila matendo mema ni matokeo ya kutakaswa kwa neno
but good deeds are a result of being sanctified by God's word
na kulitii neno,
and obeying the word of God.
na kulitii neno.
And obeying the word of God.
Jioni ya leo Bwana ananiita,
This evening, God is calling me.
Bwana anakuita.
God is calling you.
Unaweza kufanya maamuzi.
You can make decisions.
Unaweza kufanya maamuzi.
You can decide.
Unaweza kufanya maamuzi.
You can decide.
Wanaosema, Baba,
Those who are saying, Heavenly Father,
asante kwa habari ya utakaso, unitakase.
may you sanctify me.
Naomba unisaidie kufanya maamuzi
Kindly assist me to enable me to be obedient to your word.
na neno lako. Kama unatamani Bwana akutendee hayo,
If you desire that the Lord things, why don't you stand with me as the singers are going to sing?
kwa nini usimame pamoja nami waimba penda kuimba? Simama tu kama ishara ya kumwambia Mungu asante.
Just stand up as a symbol of saying, thank you, Lord.
Mwambie Bwana nitakase,
Allow God to sanctify you.
nisaidie kulitii neno
Help me to obey the word.
na nikutie moyo.
And I want to encourage you.
Waliotakaswa na neno
Those who are sanctified by the word
hawashughuliki na mambo ya watu wengine,
do not deal with other people's stuff.
anashughulika na wokovu wake.
They are dealing with their own salvation.
Kuna wengine ambao watakosa mbingu,
There are people who won't make it to heaven.
maana wako busy sana mambo ya kanisa lote, anasahau mambo yake binafsi.
They are busy with the matters of all church members and have forgotten their matters.
Kesho tunaenda kwenye ubatizo.
Tomorrow, we are going for baptism.
Kama hujabatizwa, unapaswa ufanye maamuzi,
If you are not baptized, you ought to make decisions.
na mbingu Hazitakufanyia maamuzi.
And heavens will not make decisions on your behalf.
Hujabatizwa, kesho tunaenda kwenye ubatizo.
You are not baptized? Come for baptism tomorrow.
Tembea, njoo, njoo hapa mbele.
March forward as we pray.
Mpe Yesu maisha yako.
Give your life to Jesus.
Tembea njoo.
March forward.
Tembea njoo, wala usiogope. Tembea.
March forward and do not be afraid.
Tembea njoo.
March forward and do not be afraid.
Tembea njoo.
March forward.
Tembea njoo.
March forward.
Fanya maamuzi.
Make decisions.
Utakaso
Sanctification
unakuhitaji ufanye maamuzi.
requires you to decide.
Wachungaji wako hapa kusubiri.
The pastors are awaiting for you.
Tembea njoo.
Come forward.
Tembea, tembea wala usiogope.
Do not be afraid.
Saa ya wokovu wako ni sasa.
The hour of salvation is now.
Na unaweza ukaamua.
And you can decide.
Tembea njoo.
Come forward.
Tembea njoo.
Come forward.
Wachungaji hapa wanakusubiri.
Pastors are waiting for you.
Rafiki, Bwana akubariki sana. Tembea tu njoo.
God bless you, friend.
Rafiki, Bwana akubariki sana.
God bless you, friend.
Tembea njoo. Fanya.
March forward.
Bwana akubariki sana.
God bless you.
Bwana akubariki sana. Fanya mambo, tembea njoo.
God bless you. March forward.
Bwana akubariki sana. Tembea njoo. Tembea njoo.
Come forward.
Bado unaweza kutembea.
You can still march forward.
Yesu bado anakungoja.
Jesus awaits you.
Tembea njoo.
Kindly march forward.
Tembea njoo wala usiogope.
Please come up front.
Tembea njoo, tukusubiri. Bwana akubariki. Tembea tu njoo. Njoo, uwe jasiri, usiogope.
Do not be afraid. Be courageous.
Leo Rio ataomba kwa ajili yetu.
Today, Madam Orio will pray for us.
Anaposogea mbele hapa na wewe sogea.
As Mama Orio is coming up front,
Sogea umpe Yesu maisha yako.
give your life to Jesus.
Kesho tunaenda kwenye batizo. Tembea njoo.
We'll go for baptism tomorrow. Just come front.
Hii nafasi usiache.
This is your chance.
Tembea njoo.
Be courageous and march forward.
Fanya maamuzi sasa.
Decide today.
Wala usiogope, tembea, Yesu anakusubiri.
Decide today.
Yesu anatamani ufanye maamuzi.
Jesus loves to see you making decisions.
Tembea, anakusubiri.
He awaits you.
Yesu anakusubiri uje.
Jesus awaits you.
Wala haujachelewa bado.
You are not late.
Waimbaji, Bwana awabariki sana.
God bless you, singers.
Kama bado hujatoa maisha yako, tembea njoo mbele.
You may still march forward.
Wala hujachelewa bado.
You're not late.
Bwana akubariki sana.
God bless you.
Bwana akubariki sana.
God bless you.
Umefanya maamuzi ya maana sana.
You have made very correct decisions.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Mamorio anapokuja kuomba.